Kwa sasa tuzamie hili ambapo ni furaha kwa wanafunzi pamoja na wazazi eneo la Burangi Magarini, kaunti ya Kilifi, baada ya ujenzi wa shule ya msingi ya Burangi kukamilika na hatimaye shule hiyo kuhamishwa. Kwa ushirikiano na Mamlaka ya Maendeleo ya Pwani CDA pamoja na serikali ya Italia, ujenzi wa madarasa hayo na maktaba, vilevile vyoo na maeneo mengine na pia kuwepo kwa umeme na maji safi umeongeza idadi ya wanafunzi kujiunga na shule, huku wanafunzi wakitarajiwa kuendelea na masomo yao katika mazingira mapya.
Lakini inapatikana sehemu karibu na mto Sabaki, na baada ya miaka ikaonekana kwamba shule ile inaoshwa ama iko katika hatari ya kupitiwa ama kuchukuliwa na maji ya mto Galana. Kwa hivyo serikali wakaanzisha mpango maalum wa kuihamisha hadi mahali tulipo sasa hivi.
Having that new structure, those new buildings and that new school yenye tumeweka pale ita complement na ita improve the educational component ya eneo hili. Proper lab infrastructure, the lab buildings yenye tumeweka hapa tulipo hakuna hata lab hata moja. So kule tumeweka the lab building, alafu tumeweka the junior secondary school ambao wanafunzi wakishamaliza wakitaka ku advance to the junior secondary itakuwa ni iko pale pale. They don't need to enroll to other schools zenye ziko na junior secondary.
So this has boosted the level of education in Magarini County, especially in Ngomeni, where there's a huge catchment. There's no nearby school, especially for Ngomeni.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Halali.